Karibu tuzungumze na pasi milioni, pasi mingi mingi, mtaalamu Moses, shabiki maarufu wa wekundu wa Msimbazi Simba. Jumapili ya leo nafahamu kwamba huyu akosagi kanisani, atatuambia namna ambavyo leo ameondoka na somo gani kanisani, lakini ameonaje mechi, kuona namna ambavyo amejiandaa kuelekea kwenye mechi ya kimataifa, kwa maana mechi yao dhidi ya Horoya. Leo amecheza mechi ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya Al Hilal na wametoka sare ya bao 1-1. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, mwenzangu ni Jafet wa Mipango. Pasi milioni, pasi mingi mingi. Bana, kofia mimi nilizoea ile kama mistari fulani hivi, lakini leo naona kuna tofauti. Nini imetoka wapi?
Yote kote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, nikiwa kama balozi wa Grant, na unajua sisi leo ni Dominika ya 5 mwaka hii wa kanisa.
Okay.
Leo tulianza na Isaya 58 sura ya 7 mpaka ya 10, tukaja tukapiga Wakorinto 1 aya ya 2 sura ya kwanza mpaka aya ya 5, tukaja tukamalizia Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 13 aya hadi ya 16. Target ya paroko wetu Father Kasembo, Parokia Takatifu Mburahati, ni kwamba sisi ni chumvi kwa ajili ya kuja kuelezea watu habari ya Mungu anahitaji kitu cha aina gani. Kwa hiyo nikiwa kama balozi wa Grant, kwa kweli nashukuru sana.
Kakoleze vitu huko.
Tumemaliza ibada salama, na swala lako kuhusu swala la kofia hili lisikupe tabu sana. Mimi ni balozi wa Grant, kwa hiyo mambo ya Grant Care Swebe Mambagi ndo kama unavyoona, iko fresh, iko fine.
Mambo ya Grant hayo. Limetengenezwa wapi?
Hii ngoma Scotland, ngoma Scotland kama unavyoona.
Unyama ni mwingi mwanangu, nashuhudia kweli vitu kama cotton cotton fulani hivi.
Ngoma Scotland, Kitu kipya kabisa Scotland, Grant Care ndo mambo yao kakaangu.
Bana, hongereni sana.
Pamoja pamoja tuko pamoja.
Tuambie leo umeishuhudia mechi, nini kimekuvutia, nini ambacho pengine unaweza kusema hiki kwa timu yetu inabidi iongeze kidogo?
Kocha ni mpya na mashindano ya kimataifa tumemleta na mwenyewe anajua, tumevunja naye mkataba kule Bypass, nia na mazumuni kwamba sisi wana Simba tunataka tufike nusu finali aidha finali kwenye kombe la klabu bingwa. Mwalimu nafikiri timu ameiona na wachezaji wote amewaona, na ndio maana kama ulivyoona Al Hilal ni wageni wetu, kwa wamekuja nia na madhubuti kwa ajili ya kucheza tu mechi ya kirafiki, kwa sababu nao wanacheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mwalimu wetu leo kipindi cha kwanza alipanga wachezaji ambao mara nyingi wanakaga benchi, lakini nao ni wachezaji wa Simba Sports. Kipindi cha pili akabidi aingize baadhi ya wachezaji ambao ni kikosi cha kwanza. Kwa hiyo matokeo ndo kama ulivyoona kakaangu, tumeenjoy, tumefurahi sana sana. Yale majeruhi tu ya kawaida ndio yale ya mchezo. Kwa hiyo nachoambia wana Simba, mpira ndio jinsi ulivyo. Kwa hiyo majeruhi kama haya Mungu atawajalia watapona haraka. Kwa hiyo haitupi wasiwasi, hiyo hatupi wasiwasi, lakini ndio hivyo, sababu tuna kikosi bado wachezaji karibu 20 na kitu.
Yanawapa wasiwasi?
Kwa hiyo mwalimu kama mwalimu, na ndio maana kila siku zinavyokwenda na wachezesha baadhi ya wachezaji, ajue huyu akitoka huyu akiumia huyu niendelee na wachezaji gani. Kwa hiyo mimi sina shaka hilo hata kidogo, namwamini mwalimu wangu, naamini wachezaji wangu watakayepangwa kwenye mashindano ya klabu bingwa watatupa matokeo, kwa sababu wale mashindano ya klabu bingwa kule wachezaji wake sio kama hapa. Kule kidogo tunakuwa tofauti sana, kule tunaachiana sana nafasi.
Sio kama hapa. Yaani Simba kama amenyosha damu hivi.
Ndio maana yake umeona hata CSKA Moscow tulivyocheza nao kule. Tumecheza nao mpira mwenyewe, umeona wale jamaa zetu wale.
Kwa mpira lile la CSKA Moscow hilo ndio litaka kwenda kwa kuta Horoya hilo.
Ndio maana yake si kimataifa hakuna kurukiana rukiana, waamuzi wako fair, hamna pressure na yote.
Gani?
Kule ndio tutaliona lile pira.
Samba Loketo.
Mtaona Samba Loketo, wenyewe wanasema Samba Loketo pasi singeli kakaangu. Plus singeli plus Samba Loketo plus singeli.
Nini hiyo?
Kudadadeki tunajiamini.
Singeli inaingiaje pale?
Inaingiaje si ndio ki Dar es Salaam, Dar es Salaam sana sana ki Tanzania Tanzania. Ndio maana yake hatuna pressure na yote. Kina mjomba Baba Esther hawana baya hao.
Ana baya.
Hawana baya, moyo mweupe kama tishu hao.
Na nimeshuhudia pale leo, unaweza ukatuambia pasi ngapi leo zimepigwa leo?
Leo pasi hazikuwa nyingi sana. Kipindi cha kwanza ilikuwa pasi kama 5,000. Kipindi cha pili tulipiga pasi milioni 25. Kwa hiyo ndo maana yake ndo mwalimu alimwangoja kafungulia mziki wake, kafungulia booster wale wale kwa umeona Ibenge anamwambia refari, oya maliza mpira, hii balaa tena, hii hatari haiwezekani.
Baada ya kuingia kina Chama, Sako. Alikuwa anasema hivyo?
Alikuwa na yule si Mkongo, Kiswahili Swahili anakijua. Anamwambia refari dada Johnny say bana finish football.
Hebu fanya huko.
Akaona ai vipi tena?
Sisi itanikuta baya hiyo.
Tunaanza tayari tunaanza kufurahi huku, lakini ndio hivyo, kwa vile friend match na Ibenge ni ndugu yetu, Al Hilal ndugu zetu hawa.
Shazoeana na Ibenge sasa hivi.
Tumecheza nao kila rafiki, hatukutaka ile kuwaonyesha ubaya. Sasa wageni wewe, kwa mfano wageni kama sisi, ujue tumeambiwa tupende jirani yetu kama tunavyojipenda sisi. Sasa majirani wamekuja, tumewapokea vizuri kila kitu chetu, afu wapige za kutosha, kesho tena unaona kaka.
Inakuwa sio, hawezi kuja tena.
So fair, so fair.
Umeshuhudia wenzenu jana wamepata ushindi wa magoli 2-0. Kama alama bado zinasalia pale pale kwenye sita. Yaani kila mtu anashinda zake. Haina wasiwasi kweli.
Haina wasiwasi, ligi bado ni ndefu. Sema wenzetu kama unavyoona wana bahati kweli kweli, utakuta kama kipa yule katoa assist baadaye anatoa dole. Nikaona hii tena pana nini hapa, kaona do.
Atoe assist.
Kafanyaje?
Si tumeona, niko naona mimi mechi zangu kwa jana tukaangalia.
Katoa assist. Wewe umesema hebu ngoja niwaone.
Niangalie mara natoa assist mara natia dole. Sasa wewe unajue ishara dole ni mtu ambaye aliyofanikiwa. Sasa kasi huyu kafungwa.
Kwamba yes.
Sasa hizi dole tena vidole viwili pana nini? Nikaona toba. Nikaona wenzetu wana bahati. Kwa hiyo bahati ndio kama hiyo. Kipa katoa assist na dole juu.
Sasa hii bahati itakuwa inaletwa na nini?
Tena midole miwili. Mwenyezi Mungu, unajua ukimwomba Mungu, wao Mungu wao ndo kaamua kama hivyo kuwapa bahati. Kwa hiyo nawapongeza kwa walipopata matokeo jana. Nawapongeza kwa jinsi matokeo waliyopata kwa jana kaka.
Sema kila mtu ashinde zake uone shughuli.
Ndo maana yake, wacha washinde wao, wacha na sisi tushinde. Mwisho wa ligi tutahesabiana mapato na matumizi, nani kavuna nini na nani amekosa nini.
Kukutana pale. Tahesabia hapo.
Ndo maana yake mimi sina wasiwasi na yote na imani kabisa mechi zile bado tano za mwishoni nitanyoa kabisa makwapa kwa ajili ya kunyanyua kombe.
Matumaini ya ubingwa bado yapo?
Kama kawaida.
Hayaondoki haya.
Simba hatakiwi kukata tamaa, na ndio maana mnyama Simba katika asilimia 100 75 huwa anapata tabu sana, 25 huwa anawini. Huyo ndio Simba, na mimi ndio maana nakuaga na slogan yangu kwamba Simba sio kuku na Simba nyatiwi bro.
Kwa hiyo watu watulie tu.
Hawa sio na pressure na yote, sisi ndio wenyewe, wasio na wasiwasi. Wasio na pressure na yote kaka.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja pamoja, wasio na wasiwasi kama hivyo ninachowaambia wana Simba zangu wote, Simba nguvu moja, wasio na pressure na yote kakaangu.
Bwana, poa poa.
Pamoja nikiwa kama balozi wa Grant Care.
Mnyama mnyama.